Hakika dunia hii tunayoishi imetawaliwa na changamoto na mikiki ya hapa na pale, lakini kitu cha pekee cha kujivunia ni kuwa tunaishi katika ulimwengu wa changamoto na ushindani, mahali ambapo kila mmoja anahitaji bega la kutegemea. Na hapa ndipo tunapoigeuza changamoto kuwa fursa. Kwa wanawake wa Kitanzania walioko Canada na nje ya mipaka yake, yani Tanzania Women Association of Canada, imekuwa kama taa inayowaongoza kuelekea kwenye mafanikio. Hii si tu jumuiya ya wanawake, bali ni familia yenye lengo la kujenga jamii madhubuti, kuwawezesha wanawake kiakili, kitamaduni na kusaidia kutatua changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo. Siku zote wanawake wanahitaji nafasi ya kupumua, mahali pa kuweka pembeni changamoto za kila siku na kuikumbatia furaha. Lengo kuu la wanawake hawa ni kuwa pamoja na kuinuka pamoja katika ushindi. Tanzania Women Association of Canada inatambua kuwa changamoto za kijamii na unyanyasaji wa kijinsia bado ni tatizo linaloathiri wanawake wengi. Kupitia mshikamano na usaidizi wa karibu, jumuiya hii imejipambanua kuwa ngome ya kuleta mabadiliko chanya. Wanawake wanapopitia magumu ya kijamii, hapa wanapata faraja na ni mahali ambapo tatizo lako linabaki kuwa siri na suluhisho linapatikana kwa pamoja. Huduma zinazotolewa na wanawake wa jumuiya hii ni pamoja na msaada wa wahamiaji. Kuwa mgeni katika nchi ya kigeni ni safari yenye changamoto, lakini kwa jumuiya hii inafanya safari hiyo iwe rahisi. Unapofika Canada huhitaji maelekezo ya jinsi ya kuanza maisha. Huduma hii inakupatia msaada wa bure kuanzia malazi ya muda hadi usafiri wa kukufikisha sehemu husika. Vilevile wanatoa msaada wa rufaa. Siku zote wanaamini kila changamoto ina suluhisho, na wakati mwingine suluhisho linapatikana kupitia mitandao ya rufaa. Ikiwa unakabiliana na changamoto ya ajira, afya au masuala ya kisheria, jumuiya hii inakuelekeza kwa wataalamu sahihi. Pia kuonyesha urithi wa utamaduni. Kama ilivyo ada, kuwa kila taifa lina utambulisho wake kupitia tamaduni. Na kwa wanawake wa Kitanzania walioko Canada, urithi huu unahifadhiwa na kuenziwa kupitia matokeo ya kiutamaduni. Hapa ni mahali pa kukumbuka asili yako huku ukisherekea utofauti wa kitamaduni. Ujuzi wa ujasiriamali na msaada. Vilevile jumuiya hii ina imani kuwa mwanamke mwenye maarifa ni mwanamke mwenye nguvu. Kupitia mafunzo ya ujasiriamali, jumuiya hii inawawezesha wanawake kupata ujuzi wa kujitegemea kiuchumi na kusaidia familia zao. Lakini si hayo tu, hata msaada wa masuala ya afya. Afya ndiyo msingi wa maisha yenye tija. Hivyo kupitia programu za afya, Tanzania Women Association of Canada huwasaidia wanawake kupata elimu kuhusu afya ya akili na mwili, yani physical and mental health, huku ikiwapa msaada pale wanapokumbwa na changamoto za kiafya, pia kuunda mtandao wa mahusiano. Nguvu ya mitandao haipaswi kudharauliwa. Jumuiya ya wanawake hawa inawaunganisha wanawake kwa njia mbalimbali, ikiwemo mikutano na matukio ya kijamii ili kujenga mahusiano imara yatakayowasaidia kushinda changamoto za kila siku. Wanawake hawa pia wamezingatia kipengele cha mchezo kwa afya na furaha. Katika harakati za kupambana na msongo wa mawazo, jumuiya hii haikusahau umuhimu wa michezo. Kupitia michezo mbalimbali, wanawake wanapata fursa ya kupumzika, kuimarisha afya na kufurahia maisha huku wakijenga urafiki wa kudumu. Katika ulimwengu unaobadilika kwa kasi, kuwa na jumuiya inayoelewa changamoto zako ni baraka isiyo na kifani. Tanzania Women Association of Canada siyo tu jumuiya, bali ni moyo unaodunda kwa ajili ya kumuinua kila mwanamke. Umoja ni nguvu, na kwa pamoja tunaweza kushinda kila changamoto. Ikiwa wewe ni mwanamke wa Kitanzania ndani au nje ya Canada, fahamu kuwa hauko peke yako. Unakaribishwa sana Tanzania Women Association of Canada.